Kipindi cha Januari mpaka Aprili ambayo ni mwezi huu wa nne sasa, tuna jumla ya kesi zisipo kesi 66 ambazo zikiwepo ni za kumpa mimba mwanafunzi, kutorosha mwanafunzi, na kati ya hizo kesi mahakamani tumeshafanikiwa kesi tano ambayo tayari watuhumiwa wamefungwa jela miaka 30, wengine inategemeana na vifungu vya sheria ambayo tayari tunakuwa tumemshtaki naye. Tumepokea kesi nyingi zikiwepo za kumpa mimba mwanafunzi, kutelekeza familia, kutorosha wanafunzi na za kulawiti, lakini safari hii za kulawiti imekuwa ni kesi moja tangu Januari hadi sasa. Lakini pia katika kesi hizo kuna baadhi ya kesi zimefikisha mahakamani na kuna kesi zingine ambazo ziko mahakamani tayari tulishafanikiwa na zingine ziko chini ya upelelezi na kuna zingine zinaendelea mahakamani. Katika kuendelea kushughulikia kesi hizi kuna changamoto mbalimbali tunakutana nazo ambazo zinapelekea tusifanikiwe vizuri katika kesi zetu hizi. Changamoto ya kwanza ni jamii kushindwa kutoa taarifa kwa wakati. Unakuta binti tayari ana mimba, mzazi anachelewa kuja kutoa taarifa, anatoa taarifa leo, kesho binti anajifungua, hali ambayo inatupelekea sisi kushindwa kupata mashahidi ambao ni wa muhimu katika shauri letu ili kufanikisha ile shauri letu lipate mafanikio. Wazazi wanakaa muda mrefu kuleta taarifa yao kituoni, na vivyo hivyo kile wanavyokaa muda mrefu watuhumiwa wale wanapata taarifa vizuri ya yule mtoto wa kike kwamba tayari ana mimba, kwa unakuta wale watuhumiwa wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hali ambayo inapelekea sisi kushindwa kuwapata kwa haraka. Changamoto nyingine tunayokutana nayo, jamii yetu bado ina mfumo dume. Huu mfumo dume unawakandamiza sana wanawake na watoto. Kwa hiyo huu mfumo dume unapelekea kutelekeza kwa familia. Familia nyingi zinatelekezwa na muhimili wa familia mara nyingi ni mama. Unakuta familia zikishatelekezwa, mama tayari anakosa support ya kuendelea kutunza watoto wake katika familia ile. Kwa hiyo akishindwa kutunza watoto, tunakutana na janga ambalo kunakuwa watoto wanashindwa kupeleka shuleni. Kwa wilaya yetu ya Misungwi kuna watoto takriban 500 na zaidi ambao hawajaenda shule mpaka sasa. Tumejaribu kufuatilia kwa tarafa ya Misungwi. Kuna wazazi baadhi tayari tumeshawafikisha mahakamani na zile kesi tayari tumeshafanikiwa mahakamani. Kwa wazazi wengine wamepigwa faini na wale watoto wamewashonea uniform. Tunasubiri ile janga la corona likiisha, wale watoto watarudi shule.
Tumetoa matenki matatu ya kila moja lita 1000, lakini tumetoa mashine nne za vipima joto thermoscanner. Mbili zitumike hospitali ya wilaya ya Misungwi, moja ofisi ya halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya, na nyingine itumike kitengo cha dawati. Kwa dawati la polisi pia walikuwa na changamoto nyingi. Tumeweza kutoa viti 12 viweze kurahisisha ukaaji wa watoa huduma na wateja. Lakini pia tumetoa printer yenye uwezo wa kuskani, kutoa kopi, kwa sababu akina mama wengi waliokuwa wanaenda na watoto wa kike kwenye dawati walikuwa wanalazimika kuambiwa wajitolee kopi. Tumetoa pia laptop kompyuta mpakato isaidie katika kutengeneza kanzidata ambayo itakuwa ni rahisi katika utoaji wa taarifa. Tumetoa pia vitakasa mikono lita 5, sanitizer ziweze kusaidia kwa wahanga na askari wa dawati waweze kuvitumia pindi wanapokwenda kutafuta huduma. Vifaa hivi vyote leo tulivyotoa kwa wilaya Misungwi thamani yake ni milioni 3,200,000. Lengo ni kuhamasisha kila mmoja wetu, kila jamii kwamba korona iko mlangoni mwako. Kupitia kampeni yetu hii ya korona iko mlangoni mwako, chukua jitihada binafsi za kujikinga na kuwakinga wenzako.
Ni awali ya yote ni washukuru wadau wote ambao hususan Kivulini, mkurugenzi Yasini kwa msaada wako mzuri ambao kwa ajili ya kuokoa wananchi wetu wa wilaya ya Misungwi. Lakini sambamba na hapo, nipende mimi kutoa rai kidogo, kwa sababu kuna watu wengine wanachukua kama mzaha fulani. Unakuta watu wanacheza bao, wanacheza karata, lakini unajua huyu tuko kwenye wakati wa vita dhidi ya corona, watu wanacheza bao, ni kitu ambacho hakikubariki. Na ni maelekezo ya Rais. Rais alisema wakati wa kilimo ni wakati wa kwenda mashambani.
Kwa watu waende mashambani badala ya kukaa wanasubiria kupiga soga, badala ya kukaa na kuanza kufanya michezo, kupiga bao, kucheza karata. Na niwaambie watendaji wangu, watendaji wa kata, makatibu tarafa, kokote pale alipo, wapite sambamba na kutoa elimu kwa wananchi, lakini waangalie wale ambao wanacheza, wanafanya michezo, wanacheza bao, hawataki kwenda mashambani. Tunataka watu wote waende mashambani.
Kwa niaba ya halmashauri ya Misungwi napenda kushukuru sana shirika la Kivulini msaada huu wa vipima joto, sanitizer, lakini pia masoko yetu mawili ambayo ni makubwa yamepata vifaa vya kutunzia maji ambayo yatatumika kunawa mikono na yataingiza katika masoko yale. Tulikuwa tunatumia ndoo ambazo zilikuwa ni ndogo, lakini kwa masoko yale tuna imani kwa sasa hivi tukijaza maji katika mapipa haya makubwa, tuna imani siku hiyo itakuwa imekwisha. Kwa hivyo ni msaada mkubwa kwetu sisi kama halmashauri ya Misungwi. Tunashukuru sana shirika la Kivulini.